Tangu asili, na nilipotangatanga mbali, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi, kuniita mimi, kuniita mimi. Alikuja kwa upole kweli kuniita mimi. Yesu Kristo atarudi tena, hilo lanifurahisha sana. Yeye Bwana akionekana kunijia mimi, kunijia mimi, kunijia mimi. Yeye Bwana akionekana kunijia mimi, kunijia mimi, kunijia mimi. Yeye Bwana akionekana kunijia mimi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana machozi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Ni madugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubiwa mavazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja mwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yachukue yaliyo na takataka, na uoshe kwa damu ya kondoo. Nguo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Hilo neno la Mungu ni vijiti.
The word of God is a word, a stick.
Kama Elisha alivyovunja kijiti, shoka limeanguka, akakiangusha pale kijiti,
Like Elisha broke a stick, the axe has sunk, then he dropped a stick there.
shoka likaja juu.
The axe came back on the surface.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaambiwa okota shoka.
He was told, pick your axe.
Kwa hivyo hata kama una jambo gani zito, una mema gani yamezama wapi, ukakubali vijiti vinavyovunjwa na kuwekwa pale mahali mashoka yamezama, mashoka ya amani yako nyumbani, mashoka ya baraka zako yamezama, mashoka ya kila utakachochema, ukubali vijiti hivyo viwekwe pale na usividharau.
So whatever mountainous thing you have, you have anything good sunk, should you agree that sticks broken and be put there where the axe are sunk, the sunk of your peace at home, the axe of your blessings are sunk, the axe of anything good you wish. You agree the sticks to be put there and never despise them and say now all big problems I have.
Useme sasa shida yangu kubwa hii, na mhubiri amenena maneno manyonge tu haya, ananiambia niende nikashukuru, na mimi nimekuja aniombee.
And the preacher just speaking shallowly is telling me to go and thank him. And I've come for him to pray for me.
Ukakubali unayoongozwa, enda ukashukuru hivi, enda ukafanye hivi, vijiti hivyo, na ukubali kuongozwa hivyo kama Roho anavyohimiza mhubiri, utaona mashoka mengi yanainuka,
Should you agree whatever you are guided in, go and thank this way. Go and do this way. Those sticks, and you agree to be guided that way, as the speaker is urging the preacher, so many axes will come back.
shida zako zinapona.
All your problems are healed.
Ndio mmoja akaenda kwa Elisha mtumishi wa Mungu, ana ukoma umemzonga, ni ofisa mkubwa, na dhambi haiogopi ofisa, laana haiogopi cheo.
That's why one went to Elisha, the servant of God. He had leprosy attacked him. He's a very great officer. And the sin doesn't fear an officer. A curse doesn't fear a title.
Pamoja na cheo chake, pamoja na digrii zake, bado ukoma umemwandama.
Together with his title, together with the degrees, still is attacked by leprosy.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukifanya dhambi ni aibu inakuja, haiogopi hiyo.
When you commit sin, it's shame coming. It doesn't fear that.
Biblia inasema,
And the Bible says,
na neno la Mungu linasema,
and that is the word of God speaking,
tendo baya lolote lile hukumu yake haiji haraka.
any evil act, its condemnation doesn't come easily.
Tendo baya lolote lile hukumu yake haiji haraka.
Any evil act, its condemnation doesn't come easily.
Hata mwenye kulifanya atapata nguvu ya kuendelea kufanya,
One doing will get the strength to continue doing that.
maana atasema kwani kuna nini?
Because it says, what is there?
Kwani kuna nini?
What is there?
Maana yuko salama mwilini mwake, yuko salama, kazi zake ziko salama, njia zake ziko salama, kila apitapo anafanikiwa,
Because it's very safe. In his body is very safe. The works are well. The ways are well. Whenever he goes by, he succeeds.
hata atapata nguvu kuendelea kulifanya.
He'll get the strength to continue doing that.
Lakini la Mungu halipiti bila kutimia.
But of God will never pass without coming.
Anasema kila tendo baya afanyalo mwanadamu hukumu yake haiji haraka, na ijapo
He says, any evil act that a human being commits, its condemnation doesn't come easily. And whenever it comes,
ni kilio.
it cries.
Amen.
Amen.